Nafahamu ratiba ya tume inasema tarehe 9 mpaka 27 kuchukua fomu na kurejesha. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, usiende kuchukua fomu. Usiende kuchukua fomu. Ukienda kuchukua fomu umetutukana Watanzania wote ambao tunaona kuliko wewe unavyoona.
Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji, leo hii ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2025, hatimaye Tume Huru ya Kitaifa nchini Tanzania imeweza kutoa ratiba ambayo vyama vikuu vya kisiasa katika taifa hilo itakuwa ikiwasilisha majina ama fomu ya viongozi waliokuwa wameweza kuchaguliwa kupeperusha bendera ya vyama hivyo katika nafasi ya urais kwa ajili ya uchaguzi wa Oktoba mwaka 2025. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha, ningependa uweze kufanya jambo la busara kwa wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Vile vile ni vyema iwapo utaweza kubonyeza alama ya like. Naam, mtazamaji, ikiwa ni tarehe 9 leo hii Agosti mwaka 2025, Chama cha Mapinduzi CCM kitakuwa kikiwasilisha fomu yake mida ya adhuhuri sawia na chama cha NRA mida ya adhuhuri pia, ila tofauti ni ya kwamba chama cha AAFP kitakuwa kikiwasilisha fomu yake mida ya alasiri. Sasa mtazamaji wangu, haya yote yataweza kutokea leo hii, huku vyama vingine vikiendelea kufuatia hadi tarehe 15 Agosti, ila tutazingatia vyama hivi vitatu vya leo hii ambavyo vinatarajia kupeperusha majina ama fomu ya viongozi ambao watakuwa wakiwania kiti cha urais pamoja na makamu wa rais katika Jamhuri ya Tanzania katika uchaguzi wa Oktoba mwaka 2025. Naam, mtazamaji, kuna jambo ambalo limekuwa likigonga vichwa vya habari. Mheshimiwa Polepole bila uoga wote ule ameonekana kuendelea kuhamasisha Watanzania ni kiongozi gani sahihi kwa yeye kuweza kuchaguliwa katika majina ambayo CCM watu wanazidi kusubiri ni Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ila hatua hii imeweza kukosolewa vikali na kile ambacho kimeweza kuonekana, ijapokuwa Mheshimiwa Polepole alihudumu katika serikali ya CCM ama katika chama kikuu cha CCM, kwa njia moja ama nyingine wasingependa kumwona Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Ameweza kutoa hoja na sababu zake. Nitaweza kukuchezeshea kipande cha video chake Mheshimiwa Polepole.
Nafahamu ratiba ya tume inasema tarehe 9 mpaka 27 kuchukua fomu na kurejesha. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, usiende kuchukua fomu. Usiende kuchukua fomu. Ukienda kuchukua fomu umetutukana Watanzania wote ambao tunaona kuliko wewe unavyoona. Usiende kuchukua fomu. Ukienda kuchukua fomu utakuwa umetutukana sisi Watanzania wote ambao tunaona kwa uono mpana kuliko unavyoona wewe na wale watu wachache wamekuzunguka na wale wanakupa shinikizo. Usiende kuchukua fomu. Usiende kuchukua fomu kwa mapendekezo niliyotoa kwanza yafanyike, lakini usiende kuchukua fomu kwa sababu ndugu Malisa si ana kesi. Mie siungi mkono kesi kwa sababu kwenye CCM, mwana CCM hatakiwi kupeleka kesi mahakamani, inatakiwa tuzungumze. Lakini saa zingine viongozi wabishi, hamsikilizi, mnaziba masikio. Nimekupa mfano, makamu wa mwenyekiti Mzee Wasira anapata taarifa za kuhusu mambo yako wewe mama. Anagoma kusema aleti. Nilikupa neno juzi la utafiti. Fanya triangulation. Fanya triangulation. Fanya triangulation. Ukiona hivyo, wako wasaidizi wako wengi na watu wanaokupenda wamechoka na matendo yanayoendelea. Wamechoka na wanajua mambo hayaendi sawa sawa. Sasa sisi tunaendaje kwa mtindo huu? Halafu wewe unawezaje kuwa sasa hivi uko pale, halafu na watu wanaanza kutaka kugombea mwaka 2030? Inawezekanaje? Ndio utaratibu wa CCM. Utaratibu wa CCM ni mwiko. Ni mwiko kuzungumza uchaguzi ambao hauko sasa. Ni mwiko mkubwa. Kwa ni wahuni tu wanaweza anza kujipanga 2030. Ndio hao mawaziri, ndio huyo waziri mmoja, sijui kuna wenzie, lakini huyo mmoja at least anajulikana. Anazunguka nchi nzima. Huyu ni offspring, ni mtoto wa wale maguruguja wana mtandao. Mtu wa hovyo kabisa. Anazunguka huko nchi nzima. Wana lundo la mapesa, wanagawa mapesa everywhere. Wanakupangia bunge, wanakupangia nani atakuwa nani. Usikubali Mama Samia, usikubali, usikubali. Una nafasi ya kuwaweka kando, kulibomoa genge, kubomoa na kujenga CCM, kuweka mchakato wa uadilifu wa kupata watu wapya watakaopeperusha bendera. Kipindi hiki tunafanya mageuzi ya ndani ya Chama cha Mapinduzi. Weka majadiliano ya kitaifa, wote kwa pamoja, taifa lipone, tuingie kwenye uchaguzi tukiwa watu wamoja. Tutakukumbuka maisha yetu yote.
Naam, mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kutizama kipande hicho cha video chake Mheshimiwa Polepole ameweza kuzungumza kwa uzito na maneno makali dhidi ya chama cha CCM kupeperusha bendera yake ya chama cha CCM kukabidhi Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan bendera ili aweze kuipeperusha katika uchaguzi huu. Kulingana naye Mheshimiwa Polepole, ni anaamini ya kwamba kwa njia moja ama nyingine huenda Rais Mama Samia Suluhu Hassan idadi kubwa ya Tanzania wameweza kupoteza imani naye, hivyo basi wasingependa kuona nafasi hiyo ikikabidhiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ila baadhi ya Watanzania wanaamini kwamba uongozi wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni vyema kurejea mamlakani kwa njia moja ama nyingine. Haya yote ni kutokana na yale anayozidi kuyafanya, wengi wakiamini na wengi kutoamini ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Vile vile, mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, sote tunafahamu kile ambacho anazidi kukifanya hivi sasa Mheshimiwa Polepole ni kile alichokuwa kikifanya Mheshimiwa Tundu Lissu kabla ya yeye aweze kukamatwa. Hivyo basi uhamasishaji anaozidi kuufanya kwa njia moja ama nyingine, Watanzania wengi wanazidi kuunga mkono, kusimama naye na pia kujaribu kwa bidii ili kumsikiliza kile anachozidi kukifanya. Sasa mtazamaji wangu, ni vyema iwapo hapo utaweza kutuachia maoni yako kuhusiana na kile ambacho Mheshimiwa Polepole ameweza kukizungumza dhidi ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Vile vile ni vyema iwapo wewe hapo utaweza kutuachia maoni yako kuhusiana na chama cha CCM iwapo kitaweza kumkabidhi Rais Mama Samia Suluhu Hassan nafasi ya urais ama kuwania kiti cha urais kwa mara nyingine katika uchaguzi mkuu huu wa mwaka 2025. Na mtazamaji, pia ikumbuke kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu naye anaendelea kutarajiwa, huenda akiwachiwa huru ataweza kuendeleza alichokuwa ameweza kukianzisha dhidi ya chama cha CCM ama ukosoaji wake dhidi ya serikali ya awamu sita. Vile vile huenda kipindi ambapo chama Chadema kitaweza kuomba kuwasilisha jina la kiongozi atakayekuwa akipeperusha bendera katika nafasi hiyo ya urais, tukaweza kumshuhudia Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa miongoni mwa viongozi hao. Wengi ya Watanzania wanaamini kwamba mabadiliko na mambo ambayo serikali ya awamu ya sita haikuweza kufanikisha, huenda Mheshimiwa Tundu Lissu akaweza kufanikisha kwa njia moja ama nyingine. Ni vyema pia iwapo wewe hapo utaweza kutochia maoni yako, unakubaliana na kile ambacho Mheshimiwa Tundu Lissu amekuwa akikifanya dhidi ya serikali ya awamu ya sita, ukosoaji ambao mwisho wa siku sote tumeona Ukimsababisha yeye kuwa katika kipindi kigumu. Mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video.